Neno langu la kwanza nianze kusema ni kweli ulimwengu unashuhudia na kila mmoja ni shahidi katika hilo kuwa Waislamu ndugu zetu katika ardhi ya Filastini wamo katika dhiki iliyokuwa kubwa. Dunia nzima inashuhudia hili. Lakini sikitiko ndugu zangu ni kuwa macho ya dunia yamefunga kama vile hayaoni kinachofanyika. Na hili ni moja katika mambo ambayo yanapelekea Waislamu kupata unyonge katika ardhi hii. Kutokuwa na umoja baina yetu kumepelekea Uislamu kudhoofika na kuonekana tumekuwa wanyonge kabisa. Hatuna la kuwasaidia ndugu zetu zaidi ya kutoa machozi kila tunapoona matukio katika viona mbali mitandaoni. Kwa mtu mwenye imani machozi yanabubujika na kuteremka, kwa sababu naangalia nifanye nini, nisaidie nini maskini. Nguvu zetu ni ndogo na sisi ni madhaifu, hatuna kubwa la kuweza kuwasaidia hawa watu zaidi ya kuinua mikono yetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala usiku hadi mchana, katika swala zetu za sunna hadi za faradhi. Tumlilie Mungu kumuomba awanusuru hawa watu. Hiyo ndio nguvu yetu na hiyo ndio juhudi ambayo tunaweza tukaifanya sisi. Lakini pia alhamdulillah, nimshukuru Mungu, mitandao leo inaturushia matukio yanayotudhihirishia wazi kuwa kuna baadhi ya ndugu zetu tayari ya mashaallah wao wamejitolea kuikusanya michango ya hali na mali, fedha kwa ajili ya kuwarushia ndugu zetu angalau maskini wapate hata maji ya kunywa.
Tusitosheke kwa kushiba sisi na watoto wetu na familia zetu, wakati watoto wa wenzetu wanakufa kwa njaa Gaza. Mtume anasema man lam yahtam bi amri almuslimina falaysa minna, yule asiyeshughulika na jambo la Waislamu wenzake huyo si miongoni mwetu.
Wito wangu ndugu zangu na usia wangu ni kwa yoyote miongoni mwetu atakayepata fursa ya kufikiwa na matangazo kama haya, akaipata njia moja au nyingine ya kuweza kufikisha mchango wake wa hali wa fedha ili uwafikie hao ndugu zetu, basi na asipuuzi kufanya hivyo. Kwa kweli hali inatisha, hali inahuzunisha, hali inaliza. Kwa ukishindwa kumsaidia ndugu yako nguvu ya kupambana na adui, ukawa na uwezo angalau wa kuweza kumwagizia na ukamfikia uwezo wako angalau kupata chupa la maji ya kunywa, basi fanya hivyo. Sadaka yako Mungu ataipokea na atailipa malipo yaliyokuwa makubwa. Ameongea ndugu yangu Sheikh Amiri katika kutukaribisha akasema itapendeza tuongelee habari za Palestina, lakini binafsi sintoongea hilo, sintoongelea hilo. Watakuja kuongea wengine kama watajaliwa, lakini kwa mimi roho yangu ni nyepesi. Nikiongea hilo na mawaidha sintoyamaliza. Sasa sipendi nilie na nyie mlie, musikite tugeuze musikilioni, hapana. Wale wenye roho ngumu za kuhimili watakuja kuliongelea hilo, lakini kwa mimi niridhieni nisiongelee hilo.
TV yenu ipo vyema kuitumikia dini.
Al Huda, mwongozo wa jamii.